عليكم ورحمة الله وبركاته.
مسلم ديني الإسلام وتحيتي
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine kwenye halaka ya 11 kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwenye halaka hii tutakuwa na kuliangalia lingine ambalo lenye kumfanya huyu bin Adam au atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni la kusimama na uadilifu kwa wakati wote utakapokuhitajika. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Utakapokuipeleleza aya hii utaipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Mumtahina alipozungumzia washirikina akawagawanya katika vigawanyo viwili, akatuamrisha sisi hapa ili tusimame na uadilifu japokuwa tunaamiliana na asiyekuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu asema, hawakatazeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu wale ambao kwamba hawawapigi vita wala hawawatoeni majumbani mwenu. Kisha Allah asema, hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ameniamrisha mimi na wewe tusimamishe uadilifu katika haki ya mkafiri, itakuwa ni mimbabi aula tutakapokuamiliana na Muislamu sawa sawa tunamjua ama hatumjui, tuwe tutaamiliana naye kwa kipimo hicho cha uadilifu. Usimamishe uadilifu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawaje uadilifu huo na kauli hiyo ya haki ambayo kwamba utakapokuibainisha iwe itailetea madhara nafsi yako au wazazi wako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la uadilifu hapa duniani hadi akhira tukutana naye, tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba waliopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
عليه السلام.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.